Mr. and Mrs. Kigoye Season 2 sehemu ya kwanza. Season 1 inapatikana yote sehemu ya kwanza mpaka ya 10 ndani ya YouTube channel yetu ya Simulizi Mix. Simulizi hii Season 2 ya Mr. and Mrs. Kigoye mwendelezo utakujia kila Jumatatu, Jumatano na Ijumaa saa 2 kamili usiku hapa ndani ya YouTube channel yetu ya Simulizi Mix bila kukosa. Lakini pia unaweza kuipata yote kabisa WhatsApp sasa hivi kwa kulipia shilingi 3000 tu. Tuma shilingi 3000 kwenye nambari yetu ya simu 0677 062 012. Kisha icheki nambari hiyo WhatsApp ili uweze kutumiwa simulizi hii sehemu ya kwanza mpaka ya 10 ya Season 2 ya Mr. and Mrs. Kigoye. Kama upo nje ya Tanzania, kulingana na hali ilivyo, unaweza kuwasiliana na mtu wako wa karibu aliyepo Tanzania akaweza kutuma kiasi hicho kisha akatumia namba yako, au wewe mwenyewe ukatucheki WhatsApp na tukaweza kutumia sehemu ya kwanza mpaka ya 10 ya Season 2 ya Mr. and Mrs. Kigoye. Kumbuka tu mtunzi wa simulizi hii ni Amani Kigoye na msimuliaji wako ni mimi Director ON kutoka hapa studio za Simulizi Mix, Kinondoni Studio jijini Dar es Salaam. Katika sehemu ya 10 ama mwisho wa season 1 tuliishia pale Kigoye alipoenda kubwagwa na watu wasiojulikana katika kituo cha polisi. Afande Ngowo alikuwepo na kwenda kumwokota na kumuingiza kituoni. Je, nini kiliendelea? Hii ni sehemu ya kwanza ya season 2, Mr. and Mrs. Kigoye. Ilikuwaje mkuu? Afande Ngowo alimuuliza Inspector Kigoye. Walinivamia nyumbani na wanavyodai wameshamteka mke wangu. Washenzi sana wa mbwa. Naomba mletee daktari aje kunitibia hapa hapa. Inspector Kigoye alizungumza akiwa amewekwa ofisini kwake. Hazi kupita hata dakika nyingi, mara wakaingia wakina Afande Farida wakiwa na wasiwasi kweli kweli. Vipi hali yake? Afande Farida aliuliza. Yuko vizuri tu, kuna daktari anamtibia. Da, hawa washenzi walipofikia ni hatari sana. Afande Ibrahim alizungumza akiwa anaingia ofisini kwa Inspector Kigoye. Waliingia wote na kumkuta dokta akiwa ndio anamalizia kumtibia majeraha yake. Alikuwa amepigwa na kutoneshwa lile jeraha lake la risasi ambalo lilikuwa likivuja damu muda wote. Vipi mkuu? Ibrahim aliuliza. Safi tu. Jamaa wameniotea na wamemteka shemeji yako. Du. Ila kuna kifaa hapa tumepewa na Black Tiger. Tulimkuta pale nyumbani kwako. Farida alizungumza akiwa anampa Inspector Kigoye kile kifaa chake cha kurekodia sauti. Da, nadhani kile ndicho kitafuta wale mbwa. Inspector Kigoye aliongea akiwa anakipokea kile kifaa. Ila hakuna kilichoharibika. Inatakiwa kazi ianze mara moja. Inspector James alijikuta akizungumza kwa jazba sana kwa kuwa alikuwa na hasira nao wale watu wa Red Spider walioiteka familia yake. Shakiru yuko wapi? Ilimbidi Inspector Kigoye amuulizie Shakiru. Yuko nje kwenye gari. Farida alijibu. Mnatakiwa mumlinde sana huyo mtu. Jamaa wanamtafuta kwa hali na mali. Hili sasa baraa. Hapa sasa unaweza kuwa sawa baada ya muda mchache. Alisikika dokta akiongea baada ya kumaliza kumfunga bandage kwenye jeraha lake. Ah, asante sana. Nashukuru dokta. Okay, usijali. Naongelea kwa kupambana na hao wahalifu. Pia utatumia hizi dawa kwa ajili ya kupunguza maumivu. Sawa, haina shida. Farida, hebu niweke kwenye begi lako hizi dawa. Nisije nikazisahau bure ndani ya begi langu. Afande Farida akachukua zile dawa na kuzihifadhi ndani ya begi lake, kisha wakabaki wakitazamana na mkuu wake, wakiulizana nini kinachofuata. Tunaondoka hapa kabla ya mkuu hajatukuta. Ikumbuka alitupa wiki moja tu na ilishaisha. Sasa tunatakiwa tufanye kazi kwa nguvu zetu zote ndani ya hizi siku tatu mpaka kieleweke. Inspector Kigoye alizungumza kwa ujasiri huku akisaidiwa kuvaa shati lake na Afande Farida. Wakatoka wote nje huku akiwaacha Afande Ngoo na Afande Devi wakiwashangaa. Du, hawa jamaa wana biashara gani kwani? Devi ilimbidi kuuliza. Kesi ya mauaji. Ngoo alijibu akiwa anaendelea na shughuli zake. Upande wa Mrs. Kigoye. Ndani ya chumba maalum cha mateso alionekana Mrs. Kigoye akiwa amejikunyata kwenye kona huku akiwa analia. Mlango ulifunguliwa kisha akaingia IGP mstaafu akiongozana na Fadhili. Mrs. Kigoye, Unaona jinsi mmeo alivyo mbaya. Jana nikakuponza, leo hii unateseka, hataki hata kuja. Unachokifanya utakuja kujutia muda si mrefu. Mrs. Kigoye alijibu kwa jazba huku akiwa anamwangalia IGP usoni. Sasa kabla sijajutia mimi, nataka mmeo ajute na wewe pia ujutie kuolewa na askari polisi. Akamkamata na kumnasa kibao kitakatifu. Oh! Oh! Fadhili alisikia kishangaa kwa kufurahia kile kibao. Hauna mamlaka ya kunipiga. Na kueleza kwa mara ya mwisho, utajutia haya machaguo yako. Una kauli za kishujaa kama mmeo wewe mwanamke. Fanya yako mkuu. Fadhili alizungumza akiwa anategesha kamera yake vizuri. IGP akavaa kitambaa usoni ili kuzuia sura yake, kisha akaanza kumtandika Mrs. Kigoye huku Fadhili akiendelea kuchukua video. Tena akiwa anacheka na kufurahi utadhani ameshinda mchezo wa bahati nasibu. Mrs. Kigoye alichapika mpaka katepeta kabisa na kulala chini. Hiki ni kionjo tu. Filamu kamili itakuja pale utakapokata tunachokihitaji. Aliongea IGP mbele ya kamera akiwa bado ameficha uso wake. Wow, nice one. I like it. Aliongea Fadhili akiwa anamkumbatia IGP mstaafu akiwa na maana ya kwamba nimeipenda hii kitu. Usijali, tunaweza tukamtumie. Wakiwa wanatoka ndani ya kile chumba. Upande wa Inspector Kigoye, shenzi kabisa, alizungumza akiwa anatupa simu yake pembeni. Nini? Nini tena? Shakiru aliuliza. Watamuua mke wangu wa mbwa. Shakiru aliguna huku akiwa anaichukua simu ya Inspector Kigoye na kuanza kuiangalia ile video. Wakati Shakiru anaendelea kuiangalia ile video, alionekana kugundua kitu, lakini akavunga na kujifanya akishangaa vile vibao alivyokuwa akipigwa Mrs. Kigoye na IGP. Inabidi tufanye kitu hapa, Inspector James alizungumza akiwa anamsogelea Inspector Kigoye. What can we do? Kigoye aliuliza akiwa na maana ya kwamba tutafanya nini? Kubali unachokitaka, lakini sisi tutakuwa tuko nyuma yako tunakulinda. Inspector James alipozungumza hiyo kauli, wenzake wote wakabaki wakimshangaa. Unataka kesi yako imgeukie yeye? Afande Ibrahim aliuliza kwa mshangao. Hiko kitu ni kibaya na hakiwezi kutokea. Afande Farida na yeye akadakia. Subirieni kwanza. Kuna kitu nimegundua hapa kwa Inspector James. Alisikika Shakiru. What? Farida aliuliza akiwa na maana ya nini? Inabidi mkuu hapa akubaliane nao kisha tumjue jamani nani aliyekuwa nyuma ya hao watu. Kwa maana hiki kitu hakiwezi kuendeshwa na huyu IGP. Kuna watu wengine wako nyuma yake. Shakiru alizungumza kwa umakini mkubwa. Hivi wewe ni nani? Afande Farida alimuuliza Shakiru akiwa amemnyoshia bastola kichwani. Hebu tulieni kwanza. Kigoye aliwatuliza watu wake. Na wasiwasi na huyo mtu. Farida alitia shaka kwa Shakiru. Ngojeni kwanza. Ina maana hiyo mbinu ya Inspector James alikuwa hana tangu mwanzo? Na wakati alikuwa nao? Afande Farida aliendelea kutia shaka juu ya ule mpango. Najua mnajiuliza mengi sana juu yangu. Shakiru aliongea akiwa anasimama na kuchoma kitambulisho chake. Kila mmoja alibaki akishangaa baada ya kuona kitambulisho cha Shakiru. What? Afande Farida aliuliza kwa mshangao na macho yakiwa kwenye kile kitambulisho. Unataka kusema muda wote ulikuwa unatuchunguza tu? Ilimbidi Inspector James aulize. Sikuwa na jinsi, ilinibidi kufanya hivyo kwa maana kesi hii ni kubwa na inanitilia shaka. Shakiru aliongea kwa kujiamini na kukaa juu ya meza. Kwa hiyo unataka kusema? Hata kabla ya Farida hajamalizia, ninachotaka kusema hapa, niliagizwa na mkuu nije kufanya uchunguzi ili nijue kwa nini mnashindwa kuimaliza hii kesi na kumkamata muuaji. Wapi mnapoferi? Okay, basi hakijaharibika kitu. Tena ni vizuri kujua kama wewe ni mwenzetu. Inspector Kigoye ilibidi awashushe pressure watu wake. Shakiru kumbe alikuwa ni inspector wa jeshi la polisi na alichukua kutokea mkoani Mwanza na kuletwa Dar es Salaam kwa ajili ya hiyo kesi ya mauaji. Ilikuwaje mpaka akaingia kwenye mahusiano na binti wa kizungu? Na aliletwa lini kwa ajili ya hiyo kesi? Na kwa nini hakutaka kuambia wenzake mapema kama yeye ni askari mwenzao? Hayo maswali yote kila mtu hafahamu. Hata mimi msimuliaji sijui chochote. Ila tutakapoendelea kuwa pamoja basi tutaweza kujua na kufahamu mengi yaliyojificha nyuma ya pazia. Afande Farida alionekana kuchoka kweli kweli. Kazi ianze mara moja. Inspector Kigoye alizungumza akiwa anasimama mbele ya wenzake. Mpango kazi inabidi usukwe hapa. Ibrahim Alizungumza akiwa kama kuna kitu anataka kugundua. Nyie mlikuwa mnafikiria kitu gani ambacho tunaweza kukifanya? Shakiru aliuliza. Kama ulivyokuwa sema mwanzo, itabidi tu Inspector Kigoye akubali nao ili tuweze kujua ni nani aliye nyuma ya hili swala. Afande Farida alizungumza. Wakiwa wanaendelea kujadiliana, mara ujumbe mfupi wa barua pepe ukaingia kwenye simu ya Kigoye. Huu ndio muda wa kufahamu kila kitu juu ya muuaji. Wakati unafanya harakati za kumuokoa mkeo, hakikisha unafuata kila hatua nitakazokuelekeza. Ujumbe ulisomeka hivyo kutoka kwa SRK. SRK, kazi juu ya kazi, mpango mezani, hakuna kulala kuanzia leo. Inspekta Kigoye aliongea akiwa anasogea mezani. Usiku majira ya saa 2 kamili alionekana Afande Devi akiwa anaelekea nyumbani kwake ndani ya gari yake ndogo. Akiwa hana hili wala lile, mara gari moja ndogo nyeusi ilimpita na kwenda kupaki mbele yake. Alifunga breki na kuamaki kuangalia nyuma yake, nako alikuta gari nyingine ndogo ikiwa imesimama na ikiwa imewasha taa full light. Akiwa anataka kuchoma bastola yake, lakini ghafla ilisikika sauti ya kioo chake cha mbele kipasuliwa na kisu cha hatari. Ilikuwa ni salamu tu ili ajue ni wakina nani waliowasili usiku ule. Kabla hajamaliza kuamaki, mlango ukafunguliwa, kisha akaonekana mwanamama wa Black Tiger amesimama na bastola mkononi. Shuka. Wewe ni nani? Devi aliuliza, lakini hakujibiwa. Zaidi alivutwa na kurushwa hadi nje kwenye lami. Wakati anahangaika kunyanyuka, mbele yake alikuja kusimama Salma, kisha akavua kinyago chake usoni. Unanikumbuka mimi? Salma alimuuliza Devi. Devi alipomwangalia kwa umakini usoni aligundua ya kwamba yule msichana ndiye yule aliyewahi kumzuia uwanja wa ndege akiwa na wengine mapacha akizania ni mwanamama wa Black Tigers. What? Devi akauliza kwa mshangao. Unanikumbuka eti eh? Salma alimuuliza huku akiwa anamnyanyua na kuanza kumburuza kwenda naye kwenye gari yao ya mbele. Una bahati mbaya sana afande. Tena unaenda kufa ukiwa ndani ya sare zako za jeshi la polisi na utajuta ni kwa nini uliwarubuni wadogo zangu. Salma alionekana kuzungumza kwa hasira kwa maana Devi ndiye askari aliyewadanganya wale watoto wa kike mapacha waliouawa na Salma mwenyewe. Na ndio maana hata siku ile katika uwanja wa ndege Devi aliweza kuwaacha kwa sababu aliwafahamu wale mapacha na bila mwenyewe kujijua alikuwa akitembea nao kimapenzi wote wawili, na alifanya hivyo kwa sababu ya kutaka kupata siri za mwanamama wa Black Tiger. Devi ndiye afande ambaye anaijua sura ya mwanamama Black Tiger na alikuwa anataka kuwapelekea Red Spiders kwa kuwauzia pesa ndefu, lakini biashara yao ikawa inasuasua. Unataka kunifahamu vizuri? Sasa utaenda kunifahamu mimi ni nani? Mwanamama wa Black Tiger alizungumza kwa nyodo akiwa anavua kinyago chake usoni. Ile anamalizia kuvua tu alimfanya Devi abaki amedua, kwani alimfahamu fika yule ni nani na hakuamini kabisa mtu kama yule angeweza kuwa vile. Umenifahamu sasa eh? No, haiwezekani. Kumbe ni wewe? Devi aliuliza. Ndiyo, ni mimi. Ina maana ulikuwa uamini? Baada ya kufika nyumbani, fungua mlango haraka. Sara alimwamrisha Devi baada ya kumfikisha nyumbani kwake. Lakini unachokitaka mimi sina. Usinishawishi nikafanya kitu ambacho sikutamani kufanyia kwako. Ah, fungua mlango. Safari hii Sara alizungumza huku kisu chake kipitia sikio la upande wa kulia wa Afande Devi. Damu zilianza kumwagika pale mlangoni na kumfanya Afande Devi aanze kupiga kelele za maumivu kwa kupoteza sikio lake. Utafungua ama niendelee na hilo sikio la pili? Ila mnanionea bure jamani. Akiwa ameshika upande ambao sikio lake lilipokatwa. Sitaki kueleza tena swala la kufungua mlango. Nimezungumza, nimemaliza. Kinachofuata nitaongea kwa vitendo. Asife mpaka kupatia tunachokitaka. Sawa mama. Sara alijibu kisha akamgeukia tena Afande Devi na kunyanyua visu vyake hewani. Nafungua, nafungua, nafungua. Akihangaika na kitasa cha mlango wake. Ile wanaingia ndani huko nyuma, naye mwanamama aliingia na watoto wake aliobaki nao nje na wengine walibaki wakiangalia usalama. Oh, una nyumba nzuri sana afande. Inaelekea unajua sana kuwashawishi wasichana eti eh? Mwanamama wa Black Tiger alizungumza kwa dharau. Hebu niambie, uliwadanganya nini wanangu mpaka ukaona waraghai? Maswali yote hayo Afande Devi alishindwa kuyajibu.
Alibaki akimwangalia usoni mwanamama huku akiwa amepigishwa magoti katikati yao. Mwanamama wa Black Tiger aliziona picha takriban 4 zikiwa ukutani. Ni picha ambazo alionekana Afande Devi akiwa na wale wasichana sehemu mbalimbali za starehe, kila mmoja kwa wakati wake. Wow, kazi nzuri kijana wangu. Huku akimgeukia Afande Devi na picha moja akiwa ameshika mkononi mwake. Nisikilize kwa makini kijana. Ninachokitaka mimi hapa ni picha zangu nilizokuwa natumia na hawa wasichana. Na kwa taarifa isiyo rasmi, wasichana hao wote walishakwisha kufa. Mwanamama wa Black Tiger alizungumza akiwa anaiweka ile picha mezani mbele ya Afande Devi na yeye kwa kwenye kiti. Kazi kwa kijana wangu. Alimwangalia usoni. Lakini hizo picha mimi sina. Mwanamama hakujibu, bali alimtazama tu Sara usoni, na kilichofuata Afande Devi alishtukia sikio lake la pili na lenyewe limekwanguliwa na kisu kikali. Afande Devi alianza kugaragara sakafuni huku damu zikiendelea kumwagika kama maji. Mtaniua bure, mtaniua bure wakati sihusiki na chochote. Na sisi lengo letu ni kwamba wewe ufe, lakini utakufaje? Taratibu huku kitupatia tunachokitaka. Mwanamama aliongea akiwa anasimama huku usoni akionekana amezidi kupandwa na hasira. Tuongeze, alizungumza akimshika Afande Devi sehemu ya sikio lililokuwa limekatwa na kuanza kumvuta. Ah! Ah! Afande Devi alipiga makelele yale ya maumivu aliyokuwa akiyapata. Nawapa, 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 huku akipiga mikono sakafuni na miguu akiwa anairusharusha kwa maumivu makali aliyokuwa anayapata. Simama, mwanamama alimuhimiza. Taratibu Afande Devi alisimama akiwa anagumia kwa maumivu. Alianza kuwaongoza kwenda chumba chake maalum cha mawasiliano, na walipoingia ndani walikutana na kompyuta sambamba na simu ya mezani, huku kukiwa na mafaili mengi mezani. Anza kupekua kila sehemu. Hakikisheni hakuna kuacha kifaa chochote cha electronic. Sawa mama. Watoto wake wakaitikia na kuanza kukusanya vitu vyote katika kile chumba. Walikusanya mafaili yote wakatia ndani ya begi moja kubwa. Kisha wakachukua ile simu ya mezani na wenyewe wakaitia ndani ya ile begi. Wakachukua mashine ya ile kompyuta wakaiweka kwenye begi. Wakavunja vunja kile kioo cha kompyuta na wakaanza kukusanya kila kitu. Anza kukagua kila chumba, hakikisheni hamwachi kitu ambacho mnahisi kitakuwa kina ushahidi wetu. Mwanamama alizungumza akiwa bado amemweka Afande Devi chini ya uangalizi wake. Watoto wake walitawanyika katika ile nyumba huku wakiwa watu makini sana. Unaambiwa nyumba nzima ilivurugwa vurugwa. Vitu vingi vilitupwa tupwa na kuvunjwa vunjwa ili kusudi kuondoa ushahidi. Chukua hiyo flash, alisikika Vicky akimwamrisha Sara. Bila ajizi, Sara alichukua ile flash iliyokuwa mezani chumbani anapolala Afande Devi na kuiweka kwenye mfuko wa koti lake, kisha wakaendelea na ukaguzi wao. Baada ya nusu saa nyumba nzima ilikuwa ishafanyiwa ukaguzi. Ilikuwa itamaniko kuangaliwa kwa maana mambo hayakuwa mambo katika ile nyumba. Okay, kwa kuwa hukuwa tayari kutusaidia kwa moyo wako, inabidi nikupe zawadi moja nzuri ambayo wewe utaifurahia, kwa maana haitokuponza tena kuingia kwenye matatizo kama haya. Huku akichomoa kisu chake kimoja kiunoni mwake. No, naomba unisamee, usiniue. Afande Devi alijitetea. Nani amekwambia nataka kukuua? Please, msinifanyie unyama jamani. Sisi sote ni binadamu na tuna haki ya kuishi. Nalijua hilo na ndio maana sitaki nikuue. Mwanamama alizungumza akiwa anampa ishara ya kusimama. Hapana, usinifanyie hivyo. Nimekwambia simama. Ikambidi afoke. Afande Devi akashtuka na kuamua kusimama huku akiwa anatetemeka. Vua nguo zako zote. Akiwa amesimama mbele yake. Vua nguo zako zote. Akiwa amesimama mbele yake. Unasema? Hujasikia? Nimesema hivi, vua nguo zako zote. Afande Devi alijikuta akiogekea wale wasichana wengine waliokuwa wamemzunguka nyuma yake, kisha akamtazama na Mama Black Tiger kwa jicho la huruma, akizani anaweza kusamehewa. Unachelewesha muda kijana. Kabla hajajibu alishtukia kitu kikali kikimpitia mgongoni na damu zikaanza kumvuja. Alikuwa si mwingine bali ni Salma. Alionekana kuwa na hasira tangu mwanzo walipomkamata. Yes, vua nguo zako kabla kijapita kisu kingine. Mwanamama wa Black Tiger akazungumza kwa upole huku akiwa amesimama mbele yake. Afande Devi alibaki akiangalia bila kufanya chochote. Mara akashtukia akikatwa tena mitaa ya mabegani na kisu kikali alichokishika Viki. Watakuua, bora ukubali ninachotaka nikufanyie mimi. Taratibu Afande Devi aliamua kuzivua zile nguo zake ambazo zilishaanza kutapakaa damu kutokana na yale majeraha ya visu.
Akabaki kama alivyozaliwa huku akiwa anaona aibu usoni. Watu wote wakaanza kumcheka huku wakimwangalia maumbile yake. Wow, umebarikiwa sana kijana. Mwanamama alimsifia kwa kumdhihaki huku akimshika mabegani na kumgeuzia kwa watoto zake waliokuwa wamesimama nyuma ya Afande Devi. Wale wasichana waliendelea kucheka, lakini Sara hakuwa anacheka bali alimwangalia Afande Devi kisha akaruka hewani na kumtandika teke takatifu la shingoni mpaka akaruka hewani na kuangukia miguuni mwa mama yao. What? Oh, pole sana Mr. Handsome. Mwanamama alianza kumchezea shere ya Afande Devi huku akimnyanyua. Simama juu. Kisha na yeye akawa anapiga magoti mbele ya Afande Devi na kutoa ishara kwa watoto wake kutumia mkono wake wa kushoto. Ile anamaliza tu kutoa ishara, haraka haraka wakina Viki walimvamia Afande Devi kisha wakamziba mdomo na wengine wakamkamata miguu na mikono. I'm sorry mister. Mwanamama alizungumza akiwa ameshika uume wa Afande Devi kisha akaukata na kisu chake. Wakachukua sare yake ya jeshi la polisi kisha wakaanza kumrisha mdomoni kusudi asipige kelele. Wakamfunga mikono na miguu kisha wakamwacha akihangaika peke yake sakafuni. Walipomaliza kufanya hivyo wakaanza kuvuruga vuruga tena mle ndani. Wakapiga piga madirisha na kuvunja vioo huku akimwacha Afande Devi akiwa anatokwa na damu katika majeraha yake. Walipomaliza wakabeba lile begi lao lililokuwa lina vitu vyao kisha wakaanza kutoka nalo nje hadi kwenye gari yao. Hawakuchukua muda mwingi pale nje, wakaondoka zao. Asubuhi palipokucha. Asubuhi palipokucha tu walionekana askari wakiwa barabarani ambapo ilikutwa gari ya Afande Devi ikiwa imetelekezwa. Ina maana jana alitoka kazini usiku? Afande Ngowo aliuliza. Ya, lakini ilikuwa sio usiku sana. Afande Farida alijibu akiwa anachungulia ndani ya gari. Lakini mbona gari ni nzima hii? Haionyeshi kama ilipata ajali yoyote. Bila shaka atakuwa ametekwa huyo. Farida alihisi kitu. Afande Farida aliamua kuchukua simu yake na kumpigia Inspector Kigoye ambaye alikuwa na kina James. Yes mkuu, tumekuta gari yake ikiwa imetelekezwa barabarani na inaonyesha haina shida yoyote ile. Nendeni kwake tena muwai sana. Ilisikika sauti ya Inspector Kigoye ikitoa amri. Pale pale Afande Farida alikata simu na kumtaka Afande Ngowo aingie ndani ya gari ili kusudi waende nyumbani kwa Afande Devi. Hazikupita dakika 40, gari ya polisi ikafunga breki mbele ya nyumba ya Afande Devi. Wakashuka Farida na Ngowo kisha wakakimbilia ndani. Ile wanaingia tu ndani wakajikuta wakipigwa na butwa. Oh my God. Farida alibaki kushangaa na macho akiwa ameyatoa pima baada ya kukuta nyumba haitamaniki na damu zikiwa zinatiririka kuja mlangoni. Piga simu lete gari ya wagonjwa. Ngowo alimtaarifu Afande Farida akiwa anasogea mahara alipolala Afande Devi. Alimkuta akiwa uchi huku uume wake ukiwa umekatwa na kutupa pembeni yake, akiwa amefungwa mikono na miguu, hana hali na haikufahamika haraka haraka kuwa alikuwa amedhirai ama alikuwa ameshakata roho. Afande Ngowo mwenyewe aliogopa kumgusa kwa maana hakuwa na vile viplastiki vya kuvaa mikononi. Huu ni unyama wa hali ya juu, tena mbaya zaidi kufanyiwa askari polisi. Hizi ni dharau sasa. Afande Ngowo alizungumza akiwa anachuchumaa mbele ya Afande Devi. Tayari nishawapigia simu lakini akashindwa kumalizia kauli yake baada ya kumkuta Afande Devi akiwa katika ile hali. Mungu wangu. Akafumba macho na kugeukia upande wa pili. Alipoona kuna pazia iliyokuwa ikipepea dirishani, ndipo alipoenda kuichomoa kisha akaja kumfunika. Hapa inabidi Inspector Kigoye aje achunguze hili swala. Ila ninavyomfahamu Afande Devi alikuwa anashirikiana na wauaji. Sasa inavyoonekana hapa atakuwa amekosea masharti yao, sasa wameamua kumfanyia unyama huu. Afande Ngowo alijaribu kujenga mawazo yake, lakini kwa nini askari wamekuwa na huo ujinga? Farida aliuliza akiwa anachomoa simu yake kusudi ampigie Inspector Kigoye. Baada ya muda kidogo gari ya kubeba wagonjwa ikawa imewasili. Ngojeni kwanza, msiingie mpaka tukamilishe uchunguzi. Afande Farida alizuia wale wahudumu wa hospitali huku wakiwa wanawasubiria wakina Inspector Kigoye wafike. Bila kuchelewa, Inspector Kigoye akiongozana na kina James sambamba na Shakiru waliwasili. Na ilikuwa ni timu ya mainspekta watatu hatari endapo wakiamua kufanya kazi yao kwa weledi. Kwa muunganiko huo basi watuhumiwa wa hayo mauaji wakae vyema, kwa maana mji utachangamka. Inaelekea kuna kitu walikuwa wanakitafuta hapa. Inspector Shakiru akazungumza baada ya kuingia ndani na kukuta ile hali ya nyumba. Bado mzima huyo, alisikia Inspector Kigoye akiongea baada ya kumkagua Afande Devi.
Wakamfungua kamba za miguuni na mikononi kisha wakawaruhusu wauguzi wa mbebe kumwaisha hospitali. Hapa kuna kitu kinachoendelea juu ya haya mauaji. Na inavyoonekana hapa kuna askari wengi wanajihusisha sana na hao wauaji. Inspector Kigoye alizungumza akivua zile glovu mikononi mwake huku akiwa anatoka nje. Upande wa Mrs. Kigoye, mlango ulisukumwa na akaingia IGP mstaafu na walinzi wake. Tunachokitaka sisi kutoka kwako uwe mtulivu ukimngojea mmeo aje akuokoe, IGP alizungumza. Hakuna la maana mlifanyalo nyie, Mrs. Kigoye alijibu kwa kujiamini. Najua ya kwamba ukikaa karibu na uwaridi basi lazima utanukia tu. Na kwa vile umeishi na mmeo kwa miaka takriban 10 na basi utakuwa ushakuwa shujaa kwa basi utakuwa ushakuwa shujaa kwa kuwa na kauli za kijasiri sana. Mliposhika ni pabaya sana yani. Laiti kama mngelijua kwamba mnakumbatia nyuki, msingefanya kile mnachokifanya. Yaani mnalazimisha kuumeza moto. Sasa ngojeni kaunguze tumboni. Napenda sana ujasiri wako Mrs. Kigoye. Moto uunguzao kutokea ndani kuja nje ni mbaya kuliko moto unaounguza kutokea nje kuja ndani. Kwa maana hamtaweza kuzuia. Mrs. Kigoye aliendelea kuongea kwa mafumbo huku akiwa anamwangalia kwa hasira IGP mstaafu. IGP hakutaka kuendelea kupigizana kelele na mwanamke, alichokifanya ni kumtandika ngumi kali ya uso kisha akamshika kidevu. Huwaga sipendi kubishana na wanawake. Namsubiri mmeo aje ndio niongee naye. Right, kama ungekuwa unataka kuongea naye wala usingenibeba mimi. Ila kwa kuwa hujiamini na ni muoga, basi ukaamua unishike mimi ili kumpoza makali mume wangu. Ile anamalizia kuongea tu maneno hayo, akala ngumi nyingine shavuni mpaka akaachama mdomo kwa ndani na damu zikaanza kumvuja. Nimeshazihesabu zote ulizonigusa wewe, Mrs. Kigoye aliongea akiwa anatema damu. Mwanamke yake maneno hunitishi hata sekunde. IGP alijibu mapigo huku akiwa anatoka nje. Utajuta, nasema utajuta kunifahamu mbwa wewe. Mrs. Kigoye alifoka na kuanza kupiga ukuta kwa hasira. Aliupiga hadi kuchoka. Aliamua kukaa chini huku akiendelea kulia. Alitulia kwa muda kisha akatupia macho juu na kukutana na sehemu Alitulia kwa muda kisha akatupa macho yake juu na kukutana na sehemu ilipopitishwa nyaya za umeme na pembeni yake ukiwa na AC iliyokwisha kuharibika. Aliangalia ile sehemu kisha akaachana nayo na kulala chini bila kufanya lolote. Upande wa kituoni. Kwa nini wafikie kufanya upuuzi? RPC alikuwa akifoka mbele ya Inspector Kigoye huku akiwa na timu yake nzima kituoni. Yaani nafikia hatua hadi wanafanya umafia kwa askari polisi? Ni kiasi gani walivyokuwa hawana uoga na jeshi la polisi? Sasa naomba mnisikilize kwa umakini. Siko tayari kupoteza cheo changu kwa sababu ya nyewe wapuuzi wachache. RPC aliendelea kufoka na kukaa kwenye kiti cha Inspector Kigoye. Na hapa siku 3 hao watu waliofanya huu ujinga wao wametiwa nguvuni na wale wanaohusika na mauaji nao pia wao wamekamatwa. RPC alimaliza na kubaki akiwaangalia kwa hasira watu wake. Lakini mkuu, nimesema sitaki kusikia chochote. Sitaki kusikia chochote kutoka kwenu zaidi ya kusikia jamaa ameshakamatwa. Aya, wote tawanyikeni. Watu wote wakatawanyika, lakini Inspector Kigoye alibaki amesimama mbele ya RPC. Kipi kinachokushinda katika hii kesi? Mkuu, kuna vitu vingi bado havitaki kukaa sawa. Nani hajaviweke sawa? Unataka mimi leo nije kukuelekeza jinsi ya kufanya kazi yako? Hapana mkuu. Sasa ni kipi kinachokuzuia usifanikishe na usiwapate wanaohusika na mauaji? Mkuu, hali ilivyo kwa sasa inaonekana askari wengi sio waaminifu. Inspector Kigoye aliamua kusema ukweli. RPC alibaki kumwangalia Inspector Kigoye bila kutia neno lolote. Na hata Afande Devi kilichomtokea ni matokeo ya kushirikiana na wahalifu. Unachokiongea kina uthibitisho wote? Ndio mkuu. Na utaka uthibitisho huo kesho kabla ya saa 6 mchana. Sawa mkuu. Inspector Kigoye aliitikia huku akitoa saruti nzito na RPC akiwa anatoka ofisini kwake. Inspector Kigoye alishusha pumzi kubwa na kwenda kukaa kwenye kiti chake huku akiubembeleza mkono wake uliokuwa una jeraha la risasi alilopigwa na Inspector James. Mkuu, Farida aliingia akiwa anachungulia kwanza. Waite wenzako wote mje hapa. Inspector Kigoye alizungumza kwa jazba kidogo kutokana na kufoka na bosi wake. Sawa mkuu. Akarudi nje na kwenda kuwataarifu wenzake. Baada ya dakika 5 kila mtu alikuwa ndani ya ofisi ya Inspector Kigoye. Nadhani kila mmoja wenu amejionea kilichotokea hapa. Sasa na mimi siko tayari kushushwa cheo kwa sababu yenu na uzembe wenu na ujinga wenu wa kushirikiana na wahalifu.
Na hapa mbele ya Mungu, laiti nikimpata askari yote anakishirikiana na wauaji, ama zangu ama zake. Kigoye aliunguruma kama simba ndani ya ofisi yake. Askari wote walikuwa kimya, sio Inspector James wala Shakiru ambaye mwanzoni alikuwa akificha cheo chake. Nahitaji kila mmoja wenu afanye kazi kulingana na sheria sambamba na kanuni za jeshi la polisi. Kama ukiona huwezi, na kuomba ulete hapa barua ya kuacha kazi. Nitakuwepo hapa mwisho kesho saa 6 mchana. Baada ya hapo sitaki kusikia tena ujinga wowote. Shakiru, Farida na Ibrahim, tukamalize kesi tulizokuwa tunazifuatilia sambamba na kuiokoa familia ya Inspector James. Alitulia kidogo kisha akamtazama Inspector James. Inspector James, Ngowo na Afande Dani, nyie mtashughulikia hili swala la waliofanya tukio hili kwa Afande Dave. Narudia tena, sitaki kusikia makosa ya kizembe. I say, nitazaa na mtu hapa ndani. Huku akipiga meza kwa hasira. Ndio mkuu. Mliobaki mtendea na utaratibu sambamba na damu itakavyowataka. Ndio mkuu. Mnaweza mkaenda, lakini Shakiru na James mbaki. Askari wote wakatoka nje, lakini waliohitajika kubaki ndani walibaki. Hakuna muda tena. Hakuna muda wa kubali kutumika na wauaji. Naomba kila mmoja aliweke hili swala kichwani. Inspector Kigoye alizungumza kwa wenzake kwa maana alionekana wazi amewazidi cheo, japo wote walikuwa ni mainspector. Sawa mkuu. Naomba tuifanye kazi kwa ushirikiano mkubwa baina yetu wote watatu. Nadhani mwisho wa siku ukweli utafahamika na wauaji wote watatiwa hatiani. Sawa mkuu. Shakiru na James wakaitikia. Ndani ya usiku mnene, gari ndogo aina ya Toyota Brevis ilionekana ikiegeshwa mbali kidogo na nyumba ya askari mstaafu mmoja ambaye alikuwa akimtumikia IGP mstaafu. Milango ya gari ikafunguliwa na kisha wanawake watatu wa Black Tigers wakiwa na visu mikononi mwao wakashuka. Hakuna kumwacha mzima, ikiwezekana tumbebe kabisa. Mwanamama wa Black Tiger alisikika akiwaeleza binti zake. Waliitikia tu kwa kichwa kisha wakaanza kupiga hatua kubwa kubwa kuisogelea ile nyumba. Ile wanafika na kugusa ukuta wa ile nyumba, mara taa nazo zikawaka ndani na kuwafanya Black Tigers washtuke. Shh, tulieni, kuna kitu kinaendelea ndani. Mama yao aliwatuliza watoto wake. Bila kukosea, walionekana watu wakiwa washavamia ile nyumba na wakawa wamekwisha kufanya mauaji kwa wanafamilia wa yule askari mstaafu. Tunahitaji kile kisanduku, alisikia mvamizi mmoja akimfokea yule mzee. Lakini sio hivyo tulivyokubaliana. Hakuna tena mkataba baina yetu sisi na wewe. Inaelekea kuna watu wamewahi kuingia kabla yetu. Mwanamama wa Black Tiger aliwataarifu watoto zake. Vicky, pita kwa nyuma. Alafu Sara, pitia mlango wa mbele. Na mimi napitia dirishani. Walipomaliza tu kusema hivyo, kila mmoja akawa anaenda alipoagizwa. Salma, andaa gari. Dakika 3 tutakuwa tuko hapo na mtu wetu. Alitoa maagizo kwa Salma aliyekuwa amebaki kwenye gari. Vicky aliingia kwa kasi ndani huku akiwa na visu vyake mkononi. Ile anatua tu chini, jamaa mmoja si akajipendekeza bwana. Akajikuta akikatwa katwa kuanzia miguuni na kupanda juu hadi shingoni, kisha akakitwa kisu cha kwenye moyo na kwenda chini. Walikuwa wako kasi sana mpaka ikaleta taharuki kwa wale jamaa waliowakuta mle ndani. Walijua zaidi kucheza na visu kuliko hata kucheza na bastora. Ile wanakumbuka kutoa bastora zao ili kusudi wawashambulie, wakawa wamekwisha chelewa, kwani Vicky alirusha vile visu na kwenda kutua vifuani mwao, kisha na yeye akawa yuko hewani akitua juu yao. Hata kabla hajaanguka chini akawa aishavishika vile visu na kuvichomoa. Ile jamaa wanaanguka chini na yeye akawa anatua huku visu vikiwa mikononi mwake vikivuja damu. Wale waliobaki wakamwacha kwanza yule mzee na kutaka kupambana na Vicky. Hawa hawakuwa na bahati kabisa kwa usiku ule, kwani Sara alikuwa ndio anaingia kwa kutumia mlango wa mbele uliokuwa nyuma ya wale jamaa watatu waliokuwa wameshika bastora mikononi mwao. Alikamatwa wa kwanza na kuchinjwa kwa kutokea kwa nyuma, kisha akaukamata mkono ule ulioshika bastora na kuwaelekezea wenzake. Sara alikuwa ni hatari kuliko hata Vicky. Sasa kama Vicky amewafanya vile na unaambiwa sio hatari kama alivyo Sara, jiulize huyo Sara atawafanya nini au yukoje? Jamaa akiwa amenyoosha ule mkono wake wenye bastora alijikuta akikatwa kiganja na mkono na silaha yake vikaanguka chini na kiganja chake. Hao wengine si wakawa bado na mshangao kwa jinsi alivyofanya mwenzao. Sara aliruka hewani na kuvirusha vile visu vyake vikaenda kutua kifuani mwa jamaa mmoja, kisha vikachomolewa hata kabla jamaa hajaenda chini na kutua navyo mbele ya yule jamaa mmoja aliyebaki haamini kwa jinsi mtoto wa kike anavyowafanya vibaya. Sara hakuishia hapo, akaanza kuchezesha mikono yake iliyokuwa imeshika visu, akawa anapeleka kushoto na kulia kama anayepishanisha mikono yake, huku akitokea chini na kunyanyuka usawa yule jamaa. Ile anasimama, mara yule jamaa akaanza kwenda chini, huku sehemu za mbele zikiwa hazitamaniki kwa jinsi zilivyochanwa chanwa kama nyama na damu nyingi zikiwa zinamtoka. Walisimama mbele ya yule mzee huku visu vyao vikiwa bado vinavuja damu na sura zao wakiwa wamezificha kwa vile vinyago vyao vyeusi. Simama. Sara alifoka huku akimshika kifuani. Mama, tayari kazi ishaisha. Sara alimtaarifu mama yao. Hata sekunde 3 hazikuchukua mama yao akawa anaingia ndani kupitia dirishani. Ataje mara alipoficha kile kisanduku cha rangi nyekundu. Mama yao alizungumza akiwa amesimama mbele yao. Ndani ya zile dakika 3 alizopewa Salma na mama yake zikafika, na mara wao wakawa wakija na kuingia ndani ya gari wakiwa na yule mzee, huku wakiwa wamebeba kile kisanduku chekundu. Fanya haraka tuondoke. Mama yake alifoka akiwa anafunga mlango wa gari. Hiyo ndo Mr. and Mrs. Kigoye bwana. Huu ni mwisho wa sehemu ya kwanza. Simulizi hii season 2 ya Mr. and Mrs. Kigoye mwendelezo utakujia kila Jumatatu, Jumatano na Ijumaa saa 2 kamili usiku hapa ndani ya YouTube channel yetu ya Simulizi Mix bila kukosa. Lakini pia unaweza kuipata yote kabisa WhatsApp sasa hivi kwa kulipia shilingi 3000 tu. Tuma shilingi 3000 kwenye nambari yetu ya simu 0677 062 012. Kisha icheki nambari hiyo WhatsApp ili uweze kutumiwa simulizi hii sehemu ya kwanza mpaka ya 10 ya season 2 ya Mr. and Mrs. Kigoye. Kama upo nje ya Tanzania, kulingana na hali ilivyo, unaweza kuwasiliana na mtu wako wa karibu aliyepo Tanzania akaweza kutuma kiasi hicho, kisha akatumia namba yako, au wewe mwenyewe ukatucheki WhatsApp na tukaweza kutumia sehemu ya kwanza mpaka ya 10 ya season 2 ya Mr. and Mrs. Kigoye. Mimi nawe tena katika sehemu ya pili ya season 2 ya Mr. and Mrs. Kigoye.